Mpaka kichwa kinauma, watoto wadogo wanavuta sigara. Sasa ni nani atawakemea kama sisi si wazazi? Dogo Msela, Dogo Msela, Dogo Msela, Dogo Msela.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Tatizo nini? Mbona faza?
Nimetoka kwako mwenyekiti, nimeambiwa umetoka sasa hivi, nikasema huyu nitamwahi njiani, bora nimkimbilie. Nimekukimbilia, bahati nzuri ndio nimekuta.
Mungu kaleta ile yake, umeniona. Na shida gani? Wako ukaja nyumbani.
Tatizo lile nilokupigia simu, ukasema unarudi kesho kutwa. Kesho kutwa yenyewe ambayo ni leo.
Shida gani mamangu inakusumbua?
Hivi mambo yanatokea hapa kijijini kwetu au yajui?
Mimi mwenyekiti, mambo mengi nasikia mazuri na mabaya pia. Ila kila mmoja anakuja na matatizo yake na mambo yake kuniambia kwamba akija na zuri nitalipokea na akija na baya nitalipokea. Kwa hiyo sema shida gani ambayo inakusumbua?
Amani wangu ndio mara moja. Saizi ba.
Safi tu.
Fresh.
Kama ka.
Mbona mwendo mkali vipi wapi?
Kwa nini nakosa nini mwendo?
Kuna jambo nataka nikwambie kuhusu mdogo wako Dazi.
Mambo gani?
Mbona unamwacha tu anaandaanda na mitaa, ukiangalia umri wake bado mdogo, anahitajika kuwa kwenye masomo yule. Bidi aende shule, unamwacha tu anavuta mibangi mtaani, anatembea na visu, anajifanyia muuni. Unamlealea vipi mdogo wako?
Kwa nini nakosa nini? Mbona watu kama nyie mnajifanya mashehe kumbe hamuna lolote. Afu kama unapoelekea nitakukanda sasa. Wewe unanipangia pangia masharti wewe. Unajua ninapotokea wapi mimi? Njoo. Angalia siku nyingine. Ukiona watu waheshimu sawa?
Hamna, sijakwambia kwa ubaya, nilikuelekeza tu sababu angalia umri wake ni mdogo sana kwa mambo anayofanya. Haifai kwenye jamii. Na yule angali ni mdogo, inabidi umuelekeze, wewe ni mkubwa wake. Muelekeze basi akae kwenye njia iliyonyooka. Sababu mambo anayofanya hayafai, hayastahili kwenye dunia au kwenye ulimwengu wetu.
Yaani mazingira ya hapa kijijini kwetu sijapendeza nayo. Yaani kuna mtoto anaitwa Dazi. Bange yeye, sigara yeye, pombe yeye. Kafikia mpaka hatua kunitongoza mimi. Kitoto kile sijui kama shule kaanza maskini. Shule sijui kama kaanza au hajaanza. Ukienda kumwambia kaka yake maneno yanayokutolea mbele naeka nyuma, nyuma naeka mbele. Yaani kama mwenyekiti naomba unisaidie.
Basi sawa, mimi nimekusikia. Na hilo swala sio wewe tu ambao unalalamika, ni wengi wanalalamika kuhusu mtoto. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kama mwenyekiti, maana ndo kazi yangu. Sasa mimi nitachokifanya hapa, nitamwambia mjumbe akamwite kaka yake aje nyumbani. Kama hajakuja ndo nitajua nitafanya nini za zaidi. Ila akija nyumbani nitamuelekeza jinsi ya kuishi na mdogo wake na asitokusumbua tena.
Kama umelisikia na kulielewa, tunataka amani katika kijiji chetu.
Mmenipa kula, si mmeniamini? Basi sawa, hilo nitalifanyia kazi na mambo yote atakwisha. Na wewe mtoto atabadilika na kuahidi kama mimi mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti, mimi yangu ndio hayo.
Alafu kama kuna tatizo lolote lingine msisite kunifikishia, mimi ndo mwenyekiti wenu. Na mwambie yoyote mwenye tatizo lake msikae nayo majumbani mwenu. Fikisheni kwa mwenyekiti, mimi nitakutatulieni matatizo yenu. Si mnanielewa?
Sawa mwenyekiti.
Wewe sikiliza wewe. Sawa. Wewe nini? Nisikilize kwa umakini tena. Mazingira mimi na mdogo wangu Wewe si una ndugu? Kama ndugu unao, ibidi uelekeze wewe, sio ufuate mdogo wangu mimi uje kunipangilia masharti kama hayo, sawa? Anayefanya achana nayo, anayefanyaje hayakuhusu. Wewe vipi mwanangu, mbona utakuletea tikeli sio sasa?
Lakini angali mdogo yule.
Wewe ndio hata kama atakuwa akiwa mdogo au mkubwa, wewe kuhusu wewe mdogo wako.
Namuonelea huruma.
Mdogo wako?
Ah, ni mdogo wako wewe.
Sasa kumbe tatizo ni
kama mdogo wangu, maana ni umri wa ndugu zangu.
Oh, mkaushie wewe. Wewe vipi mwanangu, bwana analeta tikeli sio sasa? Oh, mimi sikuelewa. Oh, angalia mwanangu, tena angalia kwa makini. Ile volengia isiyo mikono yako kabisa. Takuja nikubomoe. Ulimwengu uongee vingine tena sasa hivi. Sawa? Hebu angalia sura ile. Sura kama mchokocho. Unaongea mwanangu, wewe mwanangu alifanya una ndevu kumbe ndevu bwabwa tu. Angalia mwanangu. Oa, oa. Jiangalie mdogo wetu, utakuja tukubomoe sasa hizi. Utaona wabaya sasa hizi. Oa.
Binadamu wengine sijui wapoje. Unamuita kiustaarabu, unamuelekeza kuhusu mazingira ya ndugu yake, afu mwisho wa siku anakuja kukutolea ukali naye. Sema haya haina jinsi. Mwache apotee, sababu washaumbwa kwenye kupotea. Ulimwengu wote wa kwetu.
Hakuna muda machozi yananitoka nikicheki watoto kitaa wamezaka, yani mpaka kichwa kinauma, watoto wadogo wanavuta sigara. Sasa
Oh, mwanangu dogo njoo hapa. Na unapokuambia simama usikia. Usikia unaleta dharau au sio? Wewe kule pale mwenzako nilikwambiaje?
Uliniambia nisiende kusema kaka yako.
Si nikwambia usiende kusema? Ndio tena dharau wewe. Chuchumaa chini. Chuchumaa chini, fanya faster. Ruka kichwa chura hapo. Ruka kichwa chura.
Nisamee tu.
Kwa ulikuwa unataka nikusamee, kwa nini umeenda kusema? Kwa nini umeenda kusema? Ruka kichwa chura hapo, ruka kichwa chura, ruka kichwa chura. Ile siku ile nilikuachia kwa sababu wewe kaka yako. Ruka kichwa chura kunaondoka. Sitaki masiala, ruka. Siku nyingine usirudie. Bado yule mwenzako sijamkamata.
Ndio hivyo. Vipi nyumbani?
Mungu mwenyewe anasaidia.
Vipi? Karibu bwana, si tupo hapa.
Haina tabu babu. Wewe unafanya fanya usafi.
Jua mimi ndo baba, mimi ndo mama, lazima nipige pige usafi kidogo hapa. Ndugu zangu hawa hapo wameenda zao kutembea tembea kidogo. Kwa lazima nifanye fanye majukumu yangu haya bwana.
Ah, kumbe leo Jumamosi eh.
Leo Jumamosi leo.
Ah, kwa hiyo umeenda kutembea tembea huko.
Wameenda kutembea tembea kidogo hapa, wameniacha hapa napiga piga ili mambo yaende hapa, si unajua mambo yenyewe majukumu. Alafu ndo wadogo zangu ndo nimeachiwa wale. Kwa hiyo lazima niwapambanie bwana.
Haina tabu mwanangu, pambana. Wewe pambana. Wewe unajua ukapambania leo hawa, kesho kuja nakupambania wewe. Kwa hiyo mwanangu mimi nakupa kongole yani. Yaani da mimi yani wewe mtu wa kuchukuliwa mfano sana yani mwanangu yani.
Haina tabu.
Yaani mtu wa kuchukuliwa sana mfano yani. Yaani mimi hivyo zako kuna watoto nawasikia mitaani, watoto wana kaka zao, labda mwingine walezi wapo, lakini
Hivi sijui nikasema kwa kaka alonifanyia dazi, lakini nikienda kusema kwa kaka, kaka ataanzisha ugomvi. Bora mimi niachane naye tu. Au sijui nikamwambie kaka Chai. Ah, kaka Chai yule atampelekea, atamfikishia taarifa kaka Dipsi. Bora tu mimi achane nayo basi, mimi nipuuzie basi. Haya.
Wanavuta bange, wanavuta sigara na wasimamiwi yani ile. Hawakanywi, wakirudi nyumbani saa muda wote wanaotakao sawa. Umeona? Sasa wewe mwanangu mimi nakupa kongole yani watunze wadogo zako.
Haina tabu.
Watakusaidia baadaye.
Nitajitahidi ndugu zangu kuwatunza kwa hali na mali, sababu ndo mali niliyoachiwa na wazee wangu. Kwa hiyo lazima niwapambanie wasome wapate haki zao za msingi.
Yani wewe, wewe. Yani wewe unajitahidi sana yani. Yani sijaona, yani unajua mvulana kama wewe yani afu kukaa na watoto tu kuwasomesha. Yaani ukae watoto tu watoto wasomeshe.
Yaani wapo wachache sana duniani.
pale minapozeeka
Hamna, kawaida tu, ni mpangilio kupanga mimi.
Yaani mimi nakupa kongole sana, yaani jitahidi wewe. Mimi najua wewe utakusaidia baadaye ukasomesha.
sina baba sina mama,
Basi karibu, haina taabu, haina shida.
Poa basi mwanangu.
Tupo
Yaani
nimebakia
pamoja.
mimi nilikuja
mimi na wao.
Sema shukrani bwana kuja kunisalimia leo siku ya leo, nakushukuru sana.
kukupa ya poa basi mwanangu.
Maana kesho wao
Haina taabu sana.
Hapo wangu naelekea kati hapo.
Ah, kati.
watanitunza mie.
Kuna michongo hapo naifuatilia.
Ah, basi sawa.
Ah, poa basi.
Lakini shemeji haja nyumbani.
Ah, shemeji ya jambo.
Basi haina taabu. Karibu shu wangu.
Ah, poa poa na tabu.
Poa.
Ewe Mola, pale minapozeeka ni wao. Sina baba sina mama, nimebakia mimi na wao. Acha leo ni watu.
Wewe kijana, nina taarifa zako kutoka mwenyekiti. Hivi unavyoniona nimetoka nyumbani kwako, sijakuona. Katika pita pita huko ndo nimekuona, nakupa taarifa. Mwenyekiti anakuita.
Mwenyekiti ananiita mimi. Yeye mwenyekiti mimi ananiita. Hata nikamsaidie nini? Au nikamfanya kazi gani? Onekana yeye anifuate mimi aje kuniita. Halafu wewe kama nani uje kunifuata mimi uniambie mwenyekiti ananiita? Yaani wewe, yaani umeshindwa kufanya kazi zako. Unakuja huko unatumwa tumwa na mwenyekiti sijui wenye nini. Uje unifuate mimi. Hebu mzee wangu nikwambie kitu tu, nikushauri. Sawa? Yaani hapa iwe na mwanzo na mwisho, ukiniona mimi uje kunipa taarifa, sawa?
Udugu siku hizi hauonekani.
Nilitoka kidogo ila niliondoka tu, ila sasa nimerudi nipo.
Maana nina majanga mazito.
Majanga gani alikukuta?
Yaani kikijiji kimeharibika.
Kimeharibika nini?
Yaani kuna vitoto vidogo hivyo nakwambia viwili vinafuka balaa.
Vinafuka nini?
Sigara yeye, bange yeye, pombe yeye. Kafikia hatua mpaka mimi kunitongoza.
Astaghfirullah. Ehe, ikawaje?
Yaani alivyonitongoza.
Ehe.
Siku ya kwanza nimevumilia, nizani watoto tu hawa mambo yao.
Ehe.
Nikamuona tena. Nilivyomuona ananiambia, "Oh, jibu langu vipi?" Ana kisu mfukoni, alinitetemesha.
Ikawaje tena?
Kama shani zake tu Mungu. Na mimi kujitetea tena nikamsukumiza, mimi nikapita.
Ehe.
Ndio hivyo udugu. Juzi kati hapo nimemwona mwenyekiti. Nimemwambia yote, mwenyekiti kasema atamtuma mjumbe wake amuite. Na kaka yake mabeseni ukienda hilo la mbele.
Kuniambia mwenyekiti anakuita. Tena ukitoka hapa wewe, yani wewe mwisho wewe na mwenyekiti kujuana. Sawa? Ukitoka hapo kwenu yeye mwenyekiti, yani wewe mwenyekiti tena silogo. Sawa? Akiona mimi simuulizi. Mwenyewe sijui hapa. Wewe una familia yako afu utoke tu ghafla ghafla. Uje uniambie mimi naitwa. Wewe vipi mbona sikuelewi mzee wangu? Au unataka takufanya majambo hayo? Wewe vipi mzee wangu mbona sikuelewi wewe? Au ndio unataka onekana mimi kijiji kila siku nachukiwa mimi? Mimi sitaki kuchukiwa, mimi naongea na watu fresh. Onekana mwenyekiti ananiita nimefanya kosa gani?
Kijana, sijakuja kwa ugomvi. Nimekuletea taarifa zako kutoka mwenyekiti. Hayo mengine sikufanyaje mimi siyaelewi. Zangu ndo hizo tu, kwa mtajua na wenyewe. Utaposhikwa utapofanyaje mimi tena hilo sipo. Sawa mzee wangu.
Huyu vipi mbabu huyu mbona anakuwa boa sasa hivi? Kama mwenyekiti anashenenta. Wewe nenda wewe kashenenta. Wewe ukishenenta uzuri. Yaani watu wanataka, yaani wewe unatufuata eti mwenyekiti ana mimi sitaki kwenda kushenentwa. Sawa? Wewe nalinda mimi babu. Sawa? Uangalie naye mambo mengine bwana. Pumbavu nini?
Aliweka nyuma la nyuma analiweka mbele.
Maana watoto wadogo kama hao jamani, wanajuaje sasa mambo ya watu wakubwa?
Mimi mwenyewe ndo ninashangaa. Maana iko kitoto tena kwanza ukikiona utamuogopa mwenyewe. Mimi siku ya kwanza nidhani hiki kitoto nimebishana naye kanipiga kikumbo. Wewe vipi? Wewe tulia. Nikasema Mungu, huyu mtoto huyu atakuja nkabe mtu hapa. Hayo ndio alionikuta udugu.
No, haya sawa udugu wangu, lakini upende kufuatilia sheria. Maana
Hapo mimi ndo ninasubiri majibu kwa mwenyekiti.
Yaani hata sijui niseme.
Kiufupi wana tabia mbaya sana. Alafu mimi nashangaa kwa nini wanakuwa na tabia ya watoto wadogo wanakuwa na tabia ya watu wazima?
Dunia sasa hivi sio sawa na ya mwanzo. Sasa hivi wengi maubandani humo. Aya, uko katika vigodoro. Mitusi, yani ya mimboni sasa hivi matusi matupu.
Akiamuna tu mjitahidi mdogo wangu, ndugu wangu, maana ukisema uendekeze kuachia tu simea watoto watazidi kuharibika. Bora ujitahidi tu ndugu wangu, sheria uifuatishe.
Sasa wewe hapo nimepata taarifa zako. Yaani umetoka hapa umeenda kustaki. Yaani umeenda kumstaki mimi mdogo wangu. Chochote kitachomkuta. Yaani chochote kitachomkuta. Nitakufanya kitu kibaya. Dunia nzima yani itashangaa. Yaani ama zako ama zangu. Nitakufanya kitu kibaya. Dunia nzima nitashangaa. Yaani kijiji kitashangaa. Hakuna yoyote anaofanya ukatili zaidi yangu mimi. Sawa? Afu demu wewe jiangalie sana, afu yani jiheshimu. Tena ujiheshimu. Oa, mimi siongei sana. Sawa? Nakuja nikukande, nikuumize. Watu watanishangaa. Wewe.
Lete taarifa zako bwana. Lete taarifa, vipi maendeleo?
Maendeleo sawa. Sasa bwana, ule ujumbe ulionipa kumtafuta yule kijana. Yule kijana nimekutana naye maeneo ya mashariki, sio ndio mashariki ndani ndani huko. Nimekutana naye kwenye harakati zake. Nikamwambia bwana kuna moja mbili tatu, lakini yule mtoto kwanza wa nani, mtoto wa nani yule? Maana kitendo alichonifanyia huko sidhani kama wazee wake yule wamemlea vizuri. Kwanza kanitukana, kanipa maneno ya kashfa na akasema fanya kile unachotaka kufanya wewe. Lakini kuja haji. Ujumbe wako kaupata, lakini kuja haji.
Yule kijana bwana wazazi wake wamefariki. Na pale anapokaa anaishi na mdogo wake. Umeona? Na alipokuwa na akili mbovu paka yule mdogo wake kamwambukiza ubaya. Kwamba bange analovuta yeye kanishawishi hadi mdogo wake anavuta bange. Na kitendo anachofanya mdogo wake, hata kama akifikishwa taarifa kama mdogo wako anafanya hivi, yeye ndo anaona fresh, anaona ndo anapo vile vile anafanya vile vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa mengi sana, mengi sana kuhusu yule mtoto.
Wewe sister, mimi sikusomi wewe. Tena mimi sikusomi hata kidogo. Wewe unatokea, wewe umetokea mkoa gani wewe? Tanzania hawana habari hizo. Watu wakiwa maneno kidogo wanabunja. Yaani maana yake wanamaanisha ni wanakausha. Hasa wewe kidogo yoko yoko. Oa, tutakubomoa watu sasa hapa sisi tukipagawa tuelewi. Jiheshimu wewe sawa. Afika kijiji hiki kitatumbukia dakika sifuri nyingi. Sawa. Nisongeji sana. Tena ukirudia tena. Yaani ukirudia tena. Tena nikisikia tena. Nikisikia tena takufanya kitu kibaya sana yani wewe. Mafu mbona chochote. Nakusema basi mimi. Tazarau. Afu damu wewe. Tena unaangalia five nitakubomoa wewe. Oa. Tushakula mavi tangu tungali wadogo. Afu analeta mapepe mengi yani ile. Oa, mimi alafu yani watu wengine bwana anashinda hata kitu gani cha kufanya. Mimi wananichukuliaje kwani? Wananichukuliaje wenyewe hii? Yaani duniani kijiji yani kunafahamika imenichukia, afu mimi nawapenda afu wananichukia. Mbona sielewi, afu mbona mimi siwasomi? Yaani onekane wao tena wanipangie mimi masharti kuhusu mdogo wangu. Inakuwa kama hivyo bwana. Wanazingua. Fagilia mambo kama hayo mwanangu, sisi tushapagawa hizo.
Umeona? Sasa kama kafikia huko, kama hadi mimi nimemwita kakataa kuja, huyu kashakuwa kitishio kijana hapa kijijini. Sasa cha kufanya sasa, mjumbe wangu, kanitafute mgambo ukamkamate umlete hapa nyumbani. Hukumu nitajua mimi ya kufanya.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa na nitawaambia wagambo kwa sababu wagambo kijijini hapa wapo, watamshughulikia huyo kijana.
Basi hilo ukalifanyia haraka sana, ukanitafute mgambo na umkamate, maana tukilifumbia macho hili na mengine yatakuja kutokeza. Umeona? Sababu kuna mdada mmoja hivi ananilalamikia sana kila anaponiona. Ananilalamikia sana kuhusu mdogo wake, ananisumbua. Umeona? Kwa hiyo ili hapa kalifanyia haraka haraka, kanitafute mgambo, ukankamate, Umlete hapa nyumbani. Na mimi nitaita wanakijiji wote hapa wa baadhi baadhi waje kushuhudia mbele yao hukumu nampa hii ile fundisho kwa wengine. Sawa. Basi sawa, sababu mwenyewe ndo mwili wangu leo umekaa vibaya, nataka niwahi hospitali hapo.